Awali ya yote nitoe pole sana kwa dada zangu wote kwa kile kinachoendelea katikati yenu. Bila shaka ninaamini hata sisi tunapoinuka au tunapoongelea hizi habari zinazidi kuwa kero sana kwenye masikio yenu na kwenye macho yenu, kwa sababu huenda hamkutarajia na hamkutaka mambo yafike huku yalikofika sasa. Hamkutaka mambo yawe hivi yalivyo sasa, lakini no way, njia ndio imepita hapo na imekuwa hivyo, hakuna namna, ikabidi tukubaliane na kile kinachoendelea sasa. Lakini tukiwa tunatafuta njia ya kutaka kutoka hapa, basi tujue tu kabisa kwamba ziko namna nyingi ambazo zitakuwa na makwazo na maumivu mengi kwenu, huenda kwa washauri na kwa watu wanaotoa maoni mbalimbali. Kimsingi ni kwamba kila mmoja anatoa maoni kwa mtazamo wake na kwa namna anavyoona yeye. Sasa kutoa maoni, ushauri kwa namna anavyoona yeye, huenda akajikuta anachochea tatizo badala ya kuondoa tatizo. Nami ni mmoja kati ya watu ambao wanachangia na wanatoa maoni kulingana na kile kinachoendelea na kilichotokea kwenu. Binafsi niseme kwamba sina ulazima sana, lazima nisikilizwe au nipokelewe kwa kile nitakachokisema. Ela nasukumwa na wiwa kusema na kuyaweka. Kimsingi mjue kabisa kwamba watu wote tumeumbwa na Mungu mmoja. Watu wote ni watu wa Mungu. Si kazi ya uumbaji wake Mungu. Hivyo kuonyana, kuwekana sawa, kupangana ni jukumu letu sote. Kwa hiyo hata kile nitakachokiwasilisha nawasilisha kwa sehemu, kwa sehemu, kwa sehemu. Sina maana kwamba kile ninachokwenda kukiongea mimi ndo mwisho au ndo suluhisho la mwisho kwa mitazamo ya wanadamu na maisha ya wanadamu, ila nafanya kwa sehemu ya vile ninavyoelewa na vile nilivyolichukulia swala hili kwenu ndugu zangu. Kwa ni vyema tu mkachukua muda wenu, mkautoa muda wenu kusikiliza machache niliyoyaelezea kwenye video hii. Huenda siwe na baraka kubwa sana na huenda yasiwe na ushawishi mkubwa sana, lakini sijaja kwa sababu nina ushawishi, sijaja kwa sababu yana mashiko. Nimekuja kwa sababu ya kulitimiliza lile kusudi la Mungu lililoko ndani yangu na nililoagizwa nalo kwalo, ya kwamba tusiache kuonyana, kupangana na kuwekana sawa. Hivyo basi niende tu moja kwa moja kusema kwamba pole, kama nilivyoanza kwa kusema pole, na narudia tena kusema poleni sana ndugu zangu kwa hayo yaliyowafika na yanayoendelea katikati yenu. Ni rahisi sana kuchangia kwa namna tunavyochangia watu mbalimbali, lakini mimi naona kilichowafika ni shida kubwa sana mkikaa peke yenu. Kwa kinachoendelea sasa, kama mtaendelea na utashi wenu na akili zenu, swala litazidi kuwa gumu kuliko ugumu wenyewe unaoweza kufikirika au kufikiriwa na watu. Hapo mlipofika sasa ni eneo moja baya sana, baya sana. Mfano, tusikilize audio hii, ukiachana na ile ya mwanzo, audio hii ambao mlikuwa mkiongea ndugu nyie wawili. Sikiliza hii audio, Nagundua kabisa kwamba hakuna njia yoyote inayoonekana hapa. Sikiliza audio hii.
Mpigia simu mama leo. Maneno sio miaka 47, sijui mnatoaga wapi. Kili. Matha natamani kitu kimoja. Natamani la sina jinsi.
Bite.
Kila ukimpigia simu mama anachanganyikiwa wiki nzima. Achana naye. Wewe unaambia mtu mama hajui kulea, sijui mama hana hekima. Baki, wewe uliwahi kumwambia mama kwamba una wazazi wengine huko, sijui watu wamekwambia. Baki nao.
Ona sasa. Umeelewa Bite? Bite unanisikia vizuri? Uko sawa, hiyo nimekukubalia.
Ninachotaka kitu kimoja. Mnapotupigia simu au kututumia meseji, mnamchanganya mama yangu.
Mimi nikiongea kama hivyo, mimi nikiongea kama unavyo, mimi nisikilize basi.
Mnamchanganya mama yangu. Sitaki Matha. Mimi sitaki na mama yangu.
Sasa nimekupa chance ya kukusikiliza, unaona mjinga.
Situka.
Ningeongea kama wewe usingenisikia wala mimi nisingekusikia.
Sikia.
Sasa nisikize la mwisho tu.
Mimi sikutaka kuongea na nilitaka umwambie huyo John.
Sasa ulitaka nini? Nisikilize basi. Joan, si unataka nimseme hapa hapa, aniambie na yeye.
Nataka hivi. Martha, John sio kumsema.
Nieleweshe vizuri, anakutumiaga
John mwambie utakapojua. Mimi namjua John. John ananiambia kabisa nimeshindikana. Hapa nilipopita akili nimempa John. Yaani anaongea vitu ambavyo hata ukikaa ukifikiria unasema hii.
Sasa mimi kama sijui
Dada anakaa na pepo, anakaa na nini? Mbona sasa shida ni nini? Mmebarikiwa, mbona mimi kila siku? Mbona mimi kila siku mrelax na maisha yenu ya raha? Mbona kila siku bite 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 bite? Nini shida?
Bite niku.
Nafikiri umesikiliza hii audio kwa makini sana. Tayari hii audio, na kwa kadi inavyozidi kuzagaa mitandaoni hivi, inazidi kuchochea kitu, kuwaweka mbali na kuwagawa mbali zaidi. Lakini naona hapana, njia ipo bado. Mungu ya tamaa kwa kiwango hiki, ili madamu wote tunaishi, ili madamu wote tupo, basi njia ipo, njia ipo, njia ipo. Basi nianze kuelezea sasa hii, kuongea maneno haya ambayo bila shaka kila mmoja anaweza kuwa na mtazamo wa kwake, lakini niongee kwa masikitiko kulingana na situation ya mambo yenyewe vile yalivyo. Kipo kisa ambacho kimekuwa kikitembea sana mtandaoni, kimekuwa kikizagaa sana mtandaoni, lakini kisa hiki ukiangalia ni kisa ambacho kinahitaji ufumbuzi. Siwezi nikalaumu kwamba ni kwa nini watu wameshindwa kutoa ufumbuzi wa moja kwa moja, kwa sababu hata aliyelalamika hakulalamika kwamba nataka fulani ndo unisaidie. Aliongea akiwa ni mtu ambaye akionyesha hisia zake, ikiwezekana popote pale msaada utokee. Niongee kisa hiki cha dada zangu wawili hawa, ndugu hawa ambao watu maarufu wanaofahamika. Naongea kisa cha dada zangu hawa ni Beatrice Mwaipaja pamoja na dada yake Matha Mwaipaja. Lakini kisa kilianzia pale mmoja au mdogo alipokuwa akielezea hisia zake, akielezea vile ambavyo anajisikia ndani kulingana na kitu kinachoendelea juu ya uhusiano wao kati yao na ndugu yake. Lakini kila mmoja alileta mtazamo wa kwake, kila mmoja aliongea la kwake. Wako waliosema mimi niko upande wa Matha, wako waliosema mimi niko upande wa Bite. Yaani kila mmoja aliongea kile ambacho anakiona yeye ni sahihi upande wake, lakini kuna wengine wakafika mbali kidogo kwamba Bite hana hekima, angekuwa na hekima kwa nini ayaweke mambo ya familia kwenye mitandao, kwa nini aweke mambo ya familia hadharani? Jamani, tunasoma Biblia hii, tunatumia Biblia hii.
Hii Biblia ndio iliyosema kwamba afichaye dhambi zake hatafanikiwa, hatofanikiwa. Afichaye dhambi zake hatofanikiwa, bali aziungamaye ndiye atakayefanikiwa. Kwa hiyo mimi sioni kama kuliweka hadharani ilikuwa ni shida kubwa sana, lakini niwaambie jambo moja kwamba wokovu au tuliookoka, tuliokiri kwamba tunamuishi Kristo Yesu, hatunaga mambo ya asili, hatunaga mambo ya kificho. Lakini nataka kuzungumza nini zidi ya yote haya? Nianze kuelezea. Mimi siko upande wowote ule, siko upande wa Beatrice wala siko upande wa Matha. Dada zangu hawa, ikiwa kutakuwa na umaana katika kile nitakachokuwa nimenena ndani ya klipu hii. Kwa kuwa jambo lilikuja kwa sura hii, nimelipata kwenye mtandao, nami nitalijibu kupitia mitandao. Kwa sina namna nyingine iliyo njema zaidi ya hii. Huenda nikashindwa kuwapata wote, nikashindwa kuwakutanisha wote, lakini kwa njia hii, kwa kila atakayeona kipo cha kuokota kwao watu hawa, kipo cha kujifunza kwao watu hawa, basi vyovyote vile wataweza kuwafikishia. Nianze, sioni kama ulikosea katika njia ulioitumia kuwasilisha kile ulichokuwa umekiwasilisha mbele za Mungu na mbele za wanadamu pia. Kwanza, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mtu wa rohoni, nafahamu mambo ya rohoni, lakini kwa sehemu ninayofahamu sioni kama ulikosea kusema vile ulivyokuwa ukisema. Kwanza ni Mungu mwenyewe alikusukuma. Mungu mwenyewe alitaka ufanye vile ulivyofanya. Mungu mwenyewe alitaka uwasilishe kwa sura na kwa picha ile uliowasilisha. Kwa hiyo ukutukana mtu, ukuwa na lengo lolote la kuharibu, ulikuwa ni mtu ambaye unalia ukimlilia Mungu ukitaka ifanyike namna yoyote ili unusuru maisha, mahusiano ya ndugu, ya dada, ya familia yasiendelee kuwa hivi yalivyo. Mambo yasiendelee kuwa hivi yalivyo. Hivi yalivyo mambo sio. Ulikuwa ni mtu ambaye unalia ukimlilia Mungu. Sasa kumlilia Mungu ni mahala popote pale unaposikia msukumo wa kimungu ndani. Si lazima iwe ni kuasili au umwita, ni pale unaposikia sauti ya Mungu ikikusukuma fanya, ndipo unapotakiwa kufanya. Ndo maana Biblia inasema muwe tayari kwa wakati usiofaa na unaofaa. Kwa hiyo ule ulikuwa ni wakati ambao ulifaa sana kwako kuwasilisha kile ulichokuwa ukikiwasilisha pale. Kwa hiyo sikuona kama umekosea, sikuona kama umepotea, sikuona kama umeharibu. Wapagani na wasiojua nini kuhusu Mungu ndio walioweza kutamka na kulopoka mengi, kusema oh, atawekeje mambo hadharani ya familia. Familia ni nini? Familia ni nini? Kwenye kila alichokifanya Beatrice, ziko familia nyingi zinapitia yale aliyoyafanya Beatrice, ila zimeshindwa kuweka wazi, zimeshindwa kupata ufumbuzi wa kutosha, vimeshindwa kupata ufumbuzi wa moja kwa moja nini wafanye. Beatrice kwa kufanya vile, wako watu watashauri, wako watu wataongea, Wako watu watatoa mwongozo, wako watu watasema uelekeo, nini kifanyike. Wako watu kwa kulalamika na kwa kulia kule alikolia huyu Beatrice. Sasa kwa kulalamika vile, Beatrice ni mtu ambaye anamtaka, anamhitaji ndugu yake, anamhitaji dada yake. Hawa watu kuna mahala wametoka. Hawa watu ni watoto wa mama mmoja, ni watoto wa baba mmoja, ni ndugu hawa. Hawa watu ni watu ambao wamepita kwenye maeneo mengi kwa pamoja, wamepita kwenye ugumu na utata mwingi kwa pamoja, walilia pamoja, walishia maumivu mengi kwa pamoja. Kuna wakati walifahana kwa mengi. Sasa huku mbele ameibuka adui shetani na kuleta mafarakano katikati yao. Mmoja analia sasa, anamhitaji ndugu yake, anahitaji kurejesha yale mahusiano yaliyopotea, anahitaji kurejesha, anahitaji kumuonyesha njia ndugu, kwamba anahitaji kumrejesha nyumbani ndugu, kwamba pana polini sio kuzuri, rudi nyumbani, huko uliko siko. Bila shaka si ajabu huyu mtu anaelia ametumia namna nyingi za kawaida kumwendea ndugu yake, kumwendea dada yake, akitaka maisha yasiwe hivi tunavyoishi, hali isiwe hivi tunavyoendelea nayo. Sasa wende ilishindikana. Ametumia watu wengi pengine kuwaomba wajaribu kuwakalisha pamoja. Mimi sijui, huenda hajafanya au aliwahi kufanya, mimi sijui, lakini ni mtu ambaye anamhitaji ndugu yake, sio kwamba anamshutumu. Fuatilia maneno yake yote. Beatrice anajaribu kuongea vile Martha alivyokuwa akifaa nyuma na vile Martha sasa alivyokuwa mbali na familia yake. Kwa hiyo anajaribu kuelezea uhalisia. Hakuna mara anapomshambulia kwamba huyu mtu ni mbaya, hapana. Bado anajaribu kumwonyesha kukiwepo chochote kilichoinuka juu ya kuyavuruga na kukutoa kwenye mstari, dada yangu, rejea. Kwa kipande kidogo Martha na kufahamu kwa uongeaji wako, kwa namna yako ya kuongea, kwenye hekima ya dunia hii unayo. Martha huwa si mtu wa kupanda sana pindi mwingine anapopanda, mara nyingi huwa unashuka. Yaani kutotaka kuweka wazi baadhi ya mambo yanayoleta utata kwako kumepelekea kubaki na maumivu mengi ambayo sasa huna ujasiri ya kuyaweka wazi. Kuna huyu binti ambaye ni binti yako, niende hivyo hivyo ulivyomtambulisha dada yangu kwamba ni binti yako, ni mtoto wako, ambaye ni Joan. Martha, binti huyo tangia nimeanza kumuona mimi kwenye mitandao, sijawahi kuona wokovu kwake hata mara moja. Sijawahi kuona wokovu kwake hata mara moja. Na kwa sehemu kubwa familia yako inalia kwamba huyo ndo mwiba kwenye familia. Na ni kweli Hata sisi tusiojua mengi, kwa namna huyo binti alivyojiweka na lifestyle yake, unaona kabisa kwamba hapa hakuna wokovu kwa huyu binti. Kitu kinachosumbua na kinachoendelea sana kwako dada yangu Matha kwa sasa, kinachotrend sio wokovu kwako, kinachotrend ni umaarufu wa jina lako, ambalo kwa sehemu kubwa havijengwi na roho yako kwa Mungu, havijengwi na usahihi wako kwa Mungu, vinajengwa na lifestyle yako unayoishi katika ulimwengu huu. Sikushutumu, sikuhukumu kama msemavyo mlio wengi kwamba ona huyu na anahukumu. Unahukumu kwani we ni Mungu? To Mungu tofautisha kati ya kuonya, kushauri na kuhukumu. Ni vitu viwili tofauti. Na kuelezea uhalisia wa mambo vile yalivyo ni vitu viwili tofauti. Sasa mko watu wengi sana, ukiwa unaongelea ukweli na madhara atakayotokea kwenye ule ukweli, utasikia ona huyu anahukumu, kwani yeye ndio Mungu? To Mungu, huenda umeisoma vibaya Biblia. Umeisoma vibaya Biblia. Kuhukumu sio huko. Naongea na dadangu Matha. Nirudi kwako Matha. Mimi naona niongee sana na wewe dada yangu Matha. Matha, sijui ibada kwa kipindi hiki umezipa, yani maombi umeyapa kipaumbele kwa muda gani sana? Kwako taa ya Mungu haijazima moja kwa moja, ila imefifia sana. Haijazima moja kwa moja, ila imefifia sana. Kusema hivyo sina maana kwamba mdogo wako yeye Beatrice yeye ndo kasimama sana na Mungu, naye ana lifestyle fulani ambazo naye bado hazijanyoka sana, bado hazijanyoka sana. Lakini kwa leo sipo kujadili sana juu habari ya maisha yenu ya kwamba umesimama kiwango gani na Mungu, lakini tunajadili sana kwa hili linaloendelea sasa. Ninachoomba sana kwako dada yangu, naomba rejesha mahusiano na Mungu wako. Nilie sana Mungu wako. Tenga muda wa kutosha kumwomba Mungu. Alau punguza ratiba zako za mizunguko yako na mambo yako. Tumia muda mwingi kulia mbele za Mungu na kumsihi Mungu afanye kitu kwenye maisha yako, akufungue. Kama kuna lolote ambalo unaogopa lisije likavuja, kuna lolote unaloogopa lisije likaharibu jina lako au maisha yako, mimi nikwambie, roho yako ni muhimu kuliko chochote unachoweza kukiokoa, chochote unachoweza kukitetea. Maisha yako ni muhimu sana, mtu wa Mungu. Maisha yako ni muhimu, dada yangu. Roho yako ni muhimu. Dogo wako si kweli kwamba anakuchukia kiwango hicho ambacho dunia na wengine wengi wanaweza wakaleta ushabiki wa kwamba mimi niko upande wa Matha, mimi niko upande wa Beatrice. Hizo ni kelele tu. Lakini mimi naona mtu anayemlilia ndugu yake, naona mtu anayemhitaji ndugu yake. Ndicho nachokiona sana kwake mdogo wako. Nyie ni ndugu wa damu. Achaneni na zote na mambo yote na majibizano yote na namna zote ambazo mnaweza mkajibizana kwa kupishana kauli zenu, lakini si Kwako wewe tu. Nirudi kwa Beatrice. Beatrice, pia na wewe, hicho ndichokisema kwa dada Matha kwamba mrejee Mungu, tenga muda mwingi wa kuwekwa mbele za Mungu kuomba kwa machozi kwa namna zozote zile. Msiombe Mungu afanye suluhisho tu la mgogoro huu. Muombe Mungu awarejeshe kwenye kusudi lake alilo waumba nalo kwalo, alilowaitanalo kwalo. Hayo yawe ni maombi yenu kwa Mungu. Mungu, tunaomba tukujue, tunaomba tusimame na wewe, tunaomba tukupate wewe, sio tupate vitu vyako, sio tupate umaarufu kwako. Nafahamu kwa sehemu kama ni umaarufu mnao, hivyo hamna haja navyo. Nachohitaji ni Mungu, nachohitaji ni Mungu. Niwaombe sana, niombe sana, niombe sana. Kwa sasa ngekata kwanza majibizano yoyote yale ya kujibu komenti zozote zile za mitandaoni kwanza. Msijibu chochote na msiendelee na chochote mitandaoni, lakini pia ni vyema sana nyinyi wenyewe pia mjipe muda wa kutosha wa kutowasiliana kwanza kwa chochote kile, hata kutumiana meseji kwa sasa kusiwepo. Ja awe busy upande wake wa kumgeukia Mungu na kutaka afanye jambo juu ya maisha yake, lakini pia na mama pia afanye hivyo. Watu wa Mungu, mambo ni magumu ni kwa sababu ya umbali tulionao na Mungu. Umbali tulionao na Mungu ndio unaopelekea uzito na ugumu huu unaoendelea, ila sio magumu kwa sura na kwa picha yaliyoibuka mbele yetu. Niwape ratiba, naongea ni kwa namna yoyote ile, iwe au kwa kila siku iendao kwa Mungu, yasipite masaa mawili bila kuomba. Ingekuwa ni mchanga kwenye wokovu au kwenye imani, ningekwambia hata lisali moja. Lakini nyinyi ni watu ambao mmewahi kuonja neema ya wokovu, mmewahi kuonja neema ya Mungu, mnamjua Mungu kwa sehemu. Kwa hiyo kuweni na muda walau wa masaa mawili kila siku. Hata kama ulikuwa unaomba, basi maanisha, jiwekee ratiba hiyo kila siku masaa mawili yapigwe maombi. Jifungie popote pale ulipo, tafuta muda wowote, yani isipite siku ndani ya wiki mbili. Kama utasikia kitu Mungu anasema nawe kabla ya wiki mbili, basi hicho kitu kifanye pia. Uwe ndo muda wa nyinyi kwanza kutafutana baada ya wiki mbili. Mimi naapa wiki mbili tu. Mimi naamini kama mtazingatia haya, kama mtazingatia mfumo huu, kila mmoja akaingia tu, Mungu uliyeniumba mimi, nataka useme na ufahamu wangu, useme na maisha yangu, useme na mimi, useme nami. Yaani kila mmoja akaenda kwa uaminifu masaa mawili kila siku ndani ya wiki mbili. Hakuna ugumu hapo, hakuna utata hapo, hakuna chochote, wala hakuna aibu yoyote, hakuna giza lolote mbele yenu. Hakuna, mimi nakwambia hakuna, hakuna, hakuna. Nina uhakika, nina uhakika, hakuna. Nendeni Fanyeni haya. Nimekwambia simshutumu sana yoyote yule, ila nimejaribu kuongelea kidogo udhaifu kwa sehemu ndogo sana. Siwezi nikasema na kujua Matha kiundani au na kujua Beatrice kiundani, ila sisi tulio wengi tunawajua kwa namna mnavyotrend kwenye mitandao ya kijamii, kwa namna mnavyofanya kwenye uimbaji wenu, ndiko tuko wafahamia tulio wengi. Kwa tunawaongelea kwa muonekano wenu wa nje ambao ndio unaoakisi tabia zenu. Kwa hiyo nimeona majibizano mengine yameendelea ambayo nimeyasikiliza sana. Nimeyasikiliza lekoa Beatrice panic sana, uko volume ya juu sana. Okay, ongea na dada yako. Jaribu dada kukushusha chini, bite bite bite, nisikilize basi. Hebu lakini unaonekana uko juu sana. Sijui ulikuwa uko yaani umevurugikiwa kwa kiwango gani? Ulikuwa na hasira kwa kiwango gani? Yani ulikwazwa kwa kiwango gani? Nimeona ile audio pia imetembea sana, imeenda sana ile voice. Sijui ulikuwa umeenda kwa maneno ameongea dada yako, kajishusha sana, kajishusha sana kama ilivyo kawaida yake. Matha, nimesema kwamba Matha ana hekima sana ya kushuka kwenye kuongea, kwenye namna tu hii ya kuongea. Anayo hiyo hali ya kujishusha na kushuka, kukupa nafasi uongee unachotaka kuongea. Lakini kwenye maamuzi kidogo ndo kuna changamoto kubwa sana. Kile kitakachokuja kufanyika baada sasa kukupa nafasi na atakachokuja kukujibu baada ya wewe kumaliza kuongea, ndo shida ilipo hapo. Lakini bado ile pia haikuwa njema sana, haikuwa njema, na pale hapawezi pakapatikana suluhisho kwa picha na kwa namna ile uliokuwa ukiongea Beatrice. Hamwezi mkapata suluhu, hamwezi mkapata suluhu, hamwezi mkapata suluhu. Nimeona dada yako alishuka sana, najaribu kukwambia je, na mimi nikisema niongee na ni paniki kama hivyo ulivyo paniki wewe, tutaelewana kweli? Kweli imeonekana dada yako pale anatumia hekima nyingi sana. Kwa pale ulionekana kama uko juu sana. Sitaki kukushutumu ni kwa nini ulikuwa uko vile. Sijui ulisukumwa na nguvu gani, ulisukumwa na nini,
Nikwambie kitu kimoja.
Matha, furahia maisha yako.
Nikwambie.
Matha, siku moja katika hii dunia Mungu atakuja kukuonyesha mchawi wako wa kweli. Nakwambia hujaanza vita na mimi.
Uko tayari?
Na mimi najua kwa kadri ambavyo Mungu alikutoa, kwa kadri ambavyo Mungu wangu, Mungu alikutoa kwa John Saidi, atakuja kukutoa mikononi mwa Joan.
Umemaliza niongee kitu kimoja tu.
Utakuja ulie kama mbwa wewe.
Bite.
nini, ni wapi mlitokea mpaka ukaonekana unaongea vile. Najua kuna mahala tu mlitoka mlikuwa mnaongea, maana audio inaonekana imekatwa, imechukuliwa kuanzia katikati, ile audio haijachukuliwa kuanzia mwanzo. Kwa kuna mahala mmetoka mpaka mkawa mmefikia kwenye ile level ya peak ya juu sana. Lakini zaidi sana nisome andiko hili kutoka kwenye kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 133 ule mstari wa kwanza. Nisome kidogo. Nasoma kitabu cha Zaburi 133 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, tazama jinsi ilivyo vema Na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Ndugu wakae pamoja kwa umoja. Nyinyi ni ndugu. Ni jinsi gani Mungu inavyompendeza ndugu wakikaa pamoja kwa umoja. Kaeni pamoja ndugu zangu, kaeni pamoja dada zangu kwa umoja. Rejeeni kwenye kusudi la Mungu, rejeeni kwenye wito mlioitiwa. Malumbano yanayoendelea sicho mlichoitiwa. Adui asichukue nafasi kwenye hili. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi wote, na Mungu awabariki sana. Asante kwa kunisikiliza.